Umefikia hivi?
Ipi?
Unanikimbia, si ndio? Bado una tabia yako kunikimbia, si ndio?
Hamna, sikukimbia.
Kumbe nini?
Nilikuwa na kung'uta kung'uta michanga kwenye sandrozi zilikuwapo zinaniumiza michanga. Si unajua tena ukivaa sandrozi bila soksi.
Muda umefika miezi 7. Kodi yangu hutaki kunipa. Hebu nipe, shida ni nini?
Hamna shida yoyote, mbona baba mwenye nyumba wangu mzuri mzuri. Mimi nakukubali sana mzee wangu.
Unanipa tabu kwanza mno. Juzi nimekaa mpaka saa 5 za usiku na kusubiria uje. Sija kuona. Unaingia saa 7, unatoka saa 11. Sasa leo nimekubamba hapa.
Mzee, mimi hapa so mwajili. Mimi so mwajili wa rasmi. Yaani pale kibaruani kwetu unavodamka asubuhi asubuhi kweli jogoo la kwanza ukiwahi unaonekana kama ndio upo serious na maisha, ndio unapewa kibarua. Kinyume na hapo tena kama una deki bahari.
Sasa nisikilize nikwambie. Nakupa uwazi ambao upo. Mimi tabia sitaki na nataka kodi yangu.
Mimi hapa nafanya kibarua, nadunduliza. Hela yako nitakuja nitapata mzee wangu, nakugaia nzima nzima. Nivumilie mzee, tafadhali naomba muda.
Ishi kibarua gani ambacho hakina huwezi kulipa hata kodi? Sasa nisikilize. Nakupa wiki moja kamili. Usiponilipa kodi yangu nafunga.
Nafunga. Wewe ulikuwaga ufungi mzee? Yaani kobe la mchana?
Masiara siyataki mimi. Umeshanielewa? Kwenye masiara siyataki kwenye pesa. Nyumba nimejenga ili nipate pesa. Unapoleta masiara yako ya kufunga kobe Ramadhani mimi sitaki.
Nilikuwa sijakuelewa mzee wangu, basi samahani kakaangu. Tusameheane binadamu mie.
Nisikize Beneza. Nimefanya kazi ngumu. Kazi zingine ni za hatari kwelikweli ili nijenge ile nyumba. Kazi zingine za siri. Kazi zingine za kudhalilisha ili niweze kujenga ile nyumba. Unapofika unaniambia kirahisi tu, nitakuletea, nitakuletea. Silitaki hili jambo. Halafu sasa unaniambia oh, mama naumwa. Ni nani sio uguliwa? Ukisikiliza matatizo ya kiafya utachoka. Mama naumwa, mtoto anaumwa, hajaenda shule, ndara zimeisha. Mimi sitaki kuisikia. Ninachokuambia ni hiki kimoja. Nakupa wiki hii. Wiki hii unilipe kodi yangu. Umeshaelewa eh? Nafunga pale.
Sasa ukisema unafunga tena unanichanganya. Sema tu unafunga nini? Naweza nikarudi kule kule.
Wewe rudi afu uone. Inaonekana kama vile hunielewi vizuri. Unifahamu wewe. Mimi ni mkorofi kuliko unavyojua wewe. Unavyosema baba mzuri, baba mzuri. Mimi sio baba mzuri kwenye pesa. Nimejenga nipate pesa, usinizingue kabisa.
Huyu mzee anasema kafanya kazi ngumu kuipata ile nyumba. Kazi gani hivi alizofanya? Kwa nini nisimuombe connection? Pengine anaweza kawa hiyo kazi ngumu hata mimi naiweza kuifanya. Akifunga chumba namuomba connection. Sijui nifanyeje. Sijui nijiingize kwenye miradi ya matofali ya kuchoma au nijiingize hata biashara kuuzauza paka kwa waganga. Nachukua mipaka yote mitaani naifungia bandani, napita kwa mganga mmoja baada mwingine nauza paka. Sijui niuze tu hiki kisimu changu kidogodogo laini mbili kinachonisevu, au ex wangu yule ananiletega letega ujeuri yule ni ukumuzi ili ya mbali yule.
Nani? Umetaja ex hapo eh?
Sijaongelea ex. Niongelea ex wakati tulihakikishiwa nyumba hii haiko barabarani. Naanzaje?
Oh, mume wangu, mimi hata sielewi nini kinaendelea. Kama ulivyoniambia, mwenye nyumba umekutana naye njiani anataka hela yake. Ni miezi 6 sasa tujalipa kodi. Eh? Tuachane na mwenye nyumba. Mama nyumbani anaumwa. Kazini ndio hivyo. Eh? Ni nini hiki jamani?
Ndio maana umeona nilikuwa najaribu kuwaza hapa kwa sauti. Mambo yamekuwa magumu. Na kibaya zaidi hata uyalainisha yalainiki. Bora sasa matatizo angekuwa anapeana gepu. Haya yameongozana, alafu mbaya zaidi kazini nimesimamishwa. Yaani mama anaumwa, nyumba hapa kodi tunadaiwa. Alafu kazini ndo hivyo. Mshahara ulikuwaga hautoshi lakini ulikuwa unasaidia. Sasa hivi hata huo mshahara mdogo haupo. Bosi naye sijui kwa nini yani. Kwa nini sijui aniamini? Mimi naweza nikaiba madigadi na propeller shaft kweli? Niache kuiba vitu vikubwa vikubwa kwenye gari niibe madigadi? Alafu mimi navipeleka wapi? Mtu lile bomba la kutoa moshi tu. Changanya sana. Sioni pa kutokea. Sioni ni namna gani naweza nikatoka katika kikombe cha adhabu.
Pakutokea papo mume wangu.
Yaani ndio ile huku hayupo na huku hayupo, ankulau.
Lakini mume wangu, kila kitu kinaenda na wakati wake. Hili nalo litapita. Kikubwa ni kumuomba Mungu, mambo mengine yataendelea. Lakini ukiwa unaongea unalalamika, Mwenyezi Mungu anasikia, lakini humuombi. Toa haja yako kwa Mwenyezi Mungu, atakusaidia mume wangu.
Ili litapita sawa, lakini hapa kama kituo kikubwa lazima gari ijae. Itachukua muda mrefu sana yani. Ili tatizo mpaka lije kupita tushafanana nalo.
Pakutokea papo na patakuwepo. Ukimtumaini Mungu, kila kitu kitaenda sawa mume wangu. Kila siku nakusihi, muombe Mungu. Lakini anytime unaniambia hicho kitu hakiwezekani, Mungu mwenyewe atakusaidia.
Wewe kwani unafikiria haya yote yanaletwa na nani? Na usisahau kwamba Mungu hakupi usilolimudu. Mungu anakupa unalolimudu. Kwa hiyo maana yake hapo tuchanganue sisi kupitia akili zetu, kama ulikuwa ujue. Kwa sababu wanasema matatizo ni kipimo cha akili. Sio akili zangu peke yangu vo. Akili zangu mimi na wewe, kwa sababu tumekula kiapo sisi ni mwili mmoja. Tatizo langu lako, lako langu. Kwa hapa manake tuchemshe akili zetu mimi na wewe kwa kushirikiana. Tujue tunatatua vipi hili jambo. Peke yangu mimi siwezi, sioni pa kutokea. Sina kazi, sina baadhi, sina mtu, sina kitu. Sitaki tu. Kuna ule msemo unasema Mungu akupe usilolimudu. Ili katugaia kwa sababu anajua tunalimudu. Sasa hili lishakuwa lwetu, tunalimudu vipi? Yeye ndo katuachia mtego hapo kitendawili. Sio kuna ule msemo mwingine unasema kwamba matatizo ni kipimo cha akili. Maana yake ndo tuchanganue hapo kwa pamoja. Kwa sababu sisi hapa si ni mwili mmoja. Wewe ndo mimi, mimi ndo wewe. Tatizo langu lako, lako langu. Tunafanyaje unafikiri hapo? Tuchanganye akili zetu wote wawili. Mimi hata sioni ni namna gani tunaweza kutoka, maarifa yameniisha. Na kibaya zaidi nina njaa. Huwezi ukafikiria vitu vya maana ukiwa na njaa. Lazima tu utakuwa na kichwani kwako inapita misosi tu. Hata ufikirie jambo la maana gani, haliwezi likapangika. Vitu vya maendeleo navifikiria vipi? Haya, kama kwa mfano nataka nifikirie labda sasa hivi nataka ninunue kiwanja. Nikifikiria hivyo tu wakati nina njaa, unapita ugali, inapita picha ya wali samaki kichwani, inapita mikachumbari, inapita mimaini. Utafikiria vipi swala la maendeleo? Haiwezekani. Na unajua ninavyopenda kachumbari, hizo ndo zinapita kila mara katika kichwa changu. Wakati mwingine naweza nikawa nimekaa hivi nafikiria nitapata vipi hela. Kuna kimziki kinanijia, sijui tomato kachumbari weka pilipili kwa mbali.
Nitasema labda nifikirie pa swala la kununua labda tofali kwa ajili ya kuweka msingi kwenye kiwanja changu. Unajua ninachojaribu kukwambia hapa mke wangu ni kama mtu yani ukae useme sasa hivi nataka niache uzinifu, sitaki mambo ya wanawake, au kama mwanamke useme sitaki mambo ya wanaume. Umekaa hivi tena mwanaume unafikiria zako uachane na mambo ya kidunia, umrejee Mungu, anapita mwanamke ana bonge la kiuno, anakurudisha tena kule kule ulipotoka. Ndio hiki kinachotokea. Mimi nataka niwaze maendeleo, vinapita vitu vya vyakula vyakula kichwani. Afu mbaya zaidi sina chochote, yani sina lolote. Afadhali hata ningekuwa nina simu kali, ningekuwa na gari labda au pikipiki. Vyote sina. Wewe unafikiri na survive vipi? Kama nawaza nyimbo zinakuja nyimbo za vyakula au za unanili, za mambo ya uasherati. Utasikia muda ulipofika umeme si ukakatika. Tafikiria TANESCO alijua kama mimi leo nitaua. Sasa zikiwa zinapita vitu kama hivyo kichwani huwezi kuwaza maendeleo. Mimi jamani mimi. Kwa nini lakini? Kwa mbali nasikia hata kisauti kile cha yule bwana wa Zanzibar kule kinaniita.
Mume wangu, mimi nina wazo.
Sasa hilo wazo mpaka twende Tegeta.
Mimi kuna kitu nitafanya.
Kitu gani?
Wewe amini kwamba kuna kitu nitafanya.
Utafanya nini wewe? Wakati wewe umekaa hapo unategemea mimi nipige shuti udake. Utafanya nini? Utachangia nini wewe?
Naomba uniamini, nimekwambia kuna kitu nitafanya. Wewe niamini, nipe muda, kila kitu kitaenda sawa.
Wewe una mchongo yani.
Hapana.
Kumbe
Nishakwambia kuna kitu nitafanya.
ambacho sitaki kukijua.
No baby. Kuna kitu nitafanya. Wewe kuwa na subira.
Sio michezo ya kumteka nyara.
Mimi siwezi kumteka nyara mtu. Nimekwambia kuna
Sio kumteka nyara, kumteka nyara mtu. Yaani kunisaliti mimi.
mimi naanzaje kusaliti mume wangu? Sina uwezo huo. Afu mume wangu, nimekupikia chipsi nikakukatia na kachumbari unachokipenda.
Mbona ile hela niliyoacha mimi haitoshi hata mafungu mawili ya viazi mbatata?
Nimepika viazi vya 500, nyanya za 300 na vitunguu na kila kitu.
Na umewezaje kununua mayai, kuku
Chips kavu.
kama wanafunzi leo?
Kwa sababu mafuta yalikuwepo ndani.
Kwa hapo msingi maji ya baridi.
Maji nimeweka. Kila kitu, yani wewe na koo lako.
Chipsi kavu lazima uzipige na maji vile. Tofauti na hapo anaonekana mwanafunzi. Sasa hapo ukitaka kupatia ukinipakulia chipsi zangu jaza kachumbari, yani kama inatokea ghafla kaingia mgeni, anaona chipsi zimefunikwa na mikachumbari, ajui zile chipsi kavu au na nyama au chipsi mayai, anakuwa haelewi kwa sababu zinakuwa zimefunikwa na mikachumbari.
Na kachumbari.
Safi.
Upo?
Upo nimeuhifadhi. Vipi unautaka?
Bwana mimi kwa namuuliza shemeji hapa sasa hivi bwana, huyu jamaa mbona simuoni?
Ulikuwa unaniulizia mimi hapo?
Nilikuwa nakuulizia ndugu yangu, hatuona ni wiki nzima inakatika hii.
Alafu wewe. Vipi? Ipe kashaondoka pale. Ufanye uipate ile nafasi.
Shemeji, mmeo kweli haumwi. Basi fresh. Umeanza.
Wewe, wale hawana mtupia nyavu wale, ufanye ujiunge ile timu isiyo unaiongelea.
Mimi ni mwananchi bwana, mimi ni mwananchi. Mimi ni mwananchi.
Mwili mkubwa huo, achana na biashara za mbilimbi, fanya mazoezi, piga danadana tatu nne, wale wataridhika ukiwaambia umetokea Kameruni. Uende kujiunga pale wewe mjinga.
Basi sawa bwana, sawa mtani wa jadi.
Unavaa rangi zao tu, unaipenda kutoka moyoni, kujiunga utaki, utakuwa mshabiki mpaka lini?